Milioni 1.5 za wapiga kura wanaounga mkono mageuzi ya katiba. Kamati hiyo inalenga saini milioni 4 kufikia mwisho wa wiki hii wakati zoezi hilo litakamilika. Paul Kirobi na taarifa hiyo.
Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, kamati inayojukumika na mchakato wa BBI inasema kwamba tayari imefikisha saini milioni 1.5 kufikia Jumapili. Hii ikiwa ni idadi zaidi ya saini milioni 1 zinazohitajika na tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC. Hata hivyo, zoezi hilo limeendelea katika kaunti mbalimbali kabla ya kufungwa wiki hii. Saini hizo sasa zikitarajiwa kuwasilishwa kwa tume ya uchaguzi IEBC.
Mishi Mboko.
Waziri wa mawasiliano Joe Mucheru anasema kwamba mchakato wa kuthibitisha saini hizo utakuwa wa haki.
ID is what you use as the key. So if there's a duplicate ID, it will come out very clearly. On the manual books, again, IEBC will be verifying all this to make sure that there's no double counting. But we expect there's going to be good numbers of people who have signed and supported the referendum.
Kinara wa ODM Raila Odinga akishikilia kwamba treni ya BBI haitarudi nyuma, akieleza matumaini ya saini milioni 4 kukusanywa kufikia mwisho wa wiki hii.
Ni mwanzo na kutakuweko na ingine. Hii itaitwa ati ni mabadiliko ya kwanza, First Amendment. Itakuja ya pili, ya tatu na kadhalika. Watu wengi.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi kwa upande wake anasema kuna baadhi ya vigogo wa kisiasa waliokuwa wakimshinikiza kupinga BBI.
Ha? Kuna wengine wamekasirika. Ha? Tulikuwa tunangoja Musalia aende no. Ha? Tulikuwa tunangoja ili tumweke kiraka.
Hao ndio wameonyeshana kweli kuna kuzungumzana, kwamba unaenda mnakutana, kama kuna maswala hamkubaliani, mnarudi kwa meza, mwazungumziana, mwaelewana na inaingizwa.
To take this opportunity to call upon the Deputy President of this Republic to come out clear and tell Kenyans, are you supporting this bill or are you opposing it? Because the bill has been out. You said you are a scientist, but now you are taking too long.
Chama cha ANC pia kimeshiriki katika zoezi hilo la kukusanya saini. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro bado anapinga ripoti hiyo, akisema kuongezwa kwa maeneo bunge mapya haitaleta suluhu kwa matatizo ya Wakenya.
There is no way under the sun we will ever have a constituency zote ambazo zinatoshana. Hata tukipata one constituency hapa Murang'a, na automatically itakuja hapa Kiharu kwa sababu Kiharu ni kubwa. Utapata sasa the biggest constituency itakuwa Gatanga kuendelea mbele. So they will also start now asking for another constituency.
Naibu wa Rais William Ruto anatarajiwa kukutana na wandani wake wiki hii kuwaeleza msimamo wake kuhusu ripoti hiyo. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.